Kuna video ilikuwa ina trend sana Twitter. Hii video lakini imetoka humo humo TikTok ya huyu mtoto mwenye umri wa miaka 16 aliyepost video akiwa kwenye gari akisema kwamba she's celebrating, anasherehekea mwaka wake wa nne, fourth year anniversary na boyfriend wake. Alikuwa amepost kwamba amepewa iPhone 15 Pro Max akiwa anafurahi sana, na I think kuna post alitengeneza on Instagram akisema she's the first one to break generational curse, kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kwenye familia yao kuwa na iPhone 15 Pro Max. Sasa kila mtu akawa ameshtuka kwa sababu huyo msichana aliyepost alikuwa amevaa nguo za shule, kwa hiyo yuko high school. By the way, hii story imetoka South Africa. Huyo mtoto ana miaka 16. Sasa kila mtu akawa anashtuka kusema kwamba mtoto wa miaka 16 unasherehekea vipi fourth year anniversary? Ina maana umeanza kuwa kwenye mahusiano ukiwa na miaka 12. Ndio watu sasa kuanza kutafuta boyfriend ni nani. Twitter, FBI, naweza nikasema X, previously known as Twitter, wakaanza kumtafuta huyo mwanaume ambaye anampa mtoto wa miaka 16 iPhone 15 Pro Max ni nani. Si ndio kuja kufanya research na kugundua kwamba ni pasta bwana. Huyo mwanaume ni pasta na ameoa na watoto, sijui na watoto wangapi, lakini ni mtu mzima ambaye ameanza mahusiano na mtoto mwenye umri wa miaka 12 na sasa hivi ana miaka 16. Yaani kuna vitu ambavyo unavisikia wewe mwenyewe unashtuka. Miaka 16, miaka 12, yani sasa hivi ana miaka 16, lakini ameanza kuingia kwenye mahusiano akiwa na miaka 12. Ndio watu wengi wakaanza kuuliza wazazi wake wanafanya nini? Unataka kuniambia kwamba huyu mtoto anarudi na hivi vitu vyote nyumbani, wazazi wake hawajui ametoa wapi? Hebu niambie, nyie mnaona hii imekaaje? Kwa sababu mimi I don't wanna judge kwa kweli. Siwezi kujudge maisha ya mtu, lakini kwa kweli ni kitu cha kushtusha. Kwa yani I don't know what to say, but yeah, kwa watu mimi nasema hii kwa watu ambao wako Twitter, kwa X, kwa sababu ni story ambayo ili trend.